Bwana mtazamaji wa Carrymastory, right now muda huu hapa tupo na dada Rashida Wanjara. Ninavyosema mwenye mji wake, au sio?
Yes.
Rudishe kipindi cha nyuma kidogo, ngoma wakati Dully Sykes anakutaja mule. What the moment na kitu gani hasa kilichokuwa kinafanyika kwa kipindi hiko Rashida Wanjara kama dada wa mjini na ulikopo superstar, kitu gani ambacho kilikuwa kina convince mpaka inafikia hatua msanii anaamua kumtaja Rashida Wanjara na kumpa mashavu kwenye ngoma yake?
Rashida
Tuanzie hapo kwanza.
Rashida kama Rashida, Rashida ni mtoto wa mjini, amezaliwa mjini, amekulia mjini, right? Na ana sifa za kimjini. Umenielewa? Mtoto wa mjini niko complete, full. In and out, right? Sina mbambamba, mambo meupe kama tishu, mambo kama sanda, ni kama unavyoniona yani.
Yaani kwamba wewe karibu wako na mastaa tangia kipindi hiko mpaka miaka hii hapa.
Mpaka sasa kwenye ubora wangu
Kitu karibu ambacho kilikuwa kinakuweka wewe karibu na mastaa ni mpaka kutaja kwenye ngoma zao kilikuwa ni nini hasa?
nimeanza nao, nipo kati nao na mpaka mwisho nitamaliza nao. Yaani ukizungumzia mastaa wa Tanzania na mimi pia nipo. Si unanielewa? Yes, look at me. Unapozungumzia mastaa wa Tanzania na mimi ni star wao pia. Kwa hiyo hizo sio shida zangu, nimevuka kitambo.
Wanasema mastaa wa Bongo hawana maisha mazuri, yaani maisha ambayo tunaona nao mitandaoni huko mengi wana fake. Mojawapo ya kauli ambayo nimekusikia wewe kwenye happy birthday ya mzee wa Ngenga. Tuweke wazi kwamba unaposema wasanii hawana maisha mazuri, wengi wana fake. Hii inakuwa imekaa vipi?
Sasa mimi nimefeki nini? Toka umeanza kunijua Rashida, nimefeki kitu gani?
Wasanii wapi wana fake?
Mimi wanafeki wao maisha yao. Wanataka kujifanya wako juu na hawako juu. Wanataka kujifanya wao watu, yani wana maisha fulani, familia zao familia bora. Na wakati sio familia bora, right? Ndio maana mimi nimeongelea hilo yani. Si umenielewa? Sijaongea kwa ubaya.
Kwamba wasanii wana maisha magumu kweli?
Baadhi, sio wote. Baadhi wana maisha magumu na baadhi wako maisha yao ambayo reality.
Sasa hivi tunaona kuna bifu ambayo inaendelea mitandaoni kuhusiana na dada wa mjini hawa. Kwenye hizi sherehe zenu kutunzana. Kuna wengine wanakuwa wanatunza mahela, wengine kwenye sherehe za wenzao hawatunzi. Kwa sisi ambao hatuelewi hizi style ambazo mnakuwa mnazo kwenye sherehe zenu, watu wa pembeni, tueleweshe hii ni kitu gani labda? Inakuwaje kwenye mambo ya kutunza?
Mimi binafsi natunza kutokana na uwezo wangu nilokuwa nao. Mimi sikopi Finca, sikopi kausha damu, sikopi huha. Hiyo mikopo yote ndio inaitwa majina yao yani. Sijawahi kukopa. Nikitoa kitu nakitoa ambacho mimi nawezana nacho, mimi kama mimi Rashida Wanjara. Sasa kuna wengine wanaenda kukopa ndugu yangu, si unanielewa? Hiyo mikopo hiyo sasa wanakopa milioni 20, wanakopa milioni 30, milioni 30, si milioni 50. Waeke heshima status zao mjini. Mimi sijazaliwa hivyo yani, umenielewa? I was born Magomeni, Magomenino. You know what I'm saying? Mimi nimezaliwa Magomeni, nimekulia Magomeni, nimesoma wilaya ya Temeke. Na mpaka sasa naona bado niko kwenye ubora wangu, niko kwenye mimi si fake life. I don't like that. Hao wanaofake hao maisha yao. Mimi sijawahi kukopa na siwezi kukopa hata siku moja. Mimi niko radhi niombe. Mimi naomba tu. Kama sina mimi naomba. Udugu wangu naomba 500,000, udugu wangu. Mimi kukopa siwezi. Habari za mikopo mimi yani nishavuka. Yaani hizo mimi sio shida zangu yani.
So swala la Feti Feti Kitasa Sweetheart wa Kinondoni ambalo linaloendelea kwenye mitandao, wewe unaweza kuliongea nini au unaweza ukatoa funzo gani kwa wadada wa mjini labda?
Anihusu unayemzungumzia. Hawanihusu wote unaozungumzia hapa ambao wewe umeona habari zao zinazoendelea. Hapa unaongea na Rashida Wanjara. Muulize Rashida Wanjara. Wewe una feki, wewe unakopa, unatunza, niulize mimi. Hizo habari zao mimi hazinihusu.
Wewe kwenye kutunza hela yako hasa wewe unaipata wapi? Maana wewe umesema ukopi. Je, ni kazi yako ambayo unafanya au zinatoka wapi hizi labda? Huenda ikawafundisha.
Mimi nafanya kazi mjini FM 92.5. Mimi nalipwa dola. Si unanielewa? Salamu SK inanilipa dola. Nikiamua kulipa, yani kumtunza mtu namtunza mshahara wangu ambao nauimudu mimi mwenyewe. Lakini zile habari zao mimi sio shida zangu, mimi nishavuka. Natunza ambacho nachokimudu mimi, kipato changu. Situnzi eti kwamba kusema mimi naenda kukopa si Finca, si wana mikopo yao wenyewe ya ovyo ovyo, yani mikopo si unanielewa kama mikopo ya ovyo ovyo. Yani mikopo ambayo haina hata majina mjini.
Mradi tu mtu kakopa anakalewa kaeke heshima. Mimi huko mimi nishavuka. Kitu ninachokimudu mimi naweza. Na mimi hujue Rashida ni mtu wa watu na watu na matajiri kama wengi nimewashika hapa. Simu moja tajiri milioni, tajiri 500,000 mimi zinaingia. Kwa hiyo zikiingia, hata ukiwa na jambo lako mimi kukupa mimi sio shida zangu. Nakupa tu. Ukiamua kunirudishia nirudishie. Ukiamua leo kujizima data wewe jizime. Mimi huwezi kunisikia napigia simu na kudai. Nimevuka, mimi nimekaa Ulaya. Si unanielewa? Nikimaanisha Ulaya namaanisha Europe nzima nimeishi mimi. Jina langu linasoma. Si unanielewa? Nimekaa Uswahilini na nimezaliwa Uswahilini. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninaishi maisha yote all weather. I don't, mimi naishi maisha ambayo reality. Ambayo mimi najimudu, ambayo mimi najitafuta mwenyewe na najiweza. Wewe kama wewe umenitunza, umenini ambacho nikitaka kukulipa hiki mimi nakulipa. Sitaki mambo ya kudaiana, kuzalishana, mimi huko nishavuka.
Neno moja kwa dada wa mjini, kama dada wa mjini mwenyewe Rashida Wanjala.
Waendelee na pambe zao, mimi hazinihusu. Waendelee na mitunzano yao, wachambane. Kucha mimi sio shida zangu, mimi huko nishavuka. Mimi naishi maisha yangu mimi. Wale dada mjini nimewacha wao kama wao. Na mimi pia ni wa mjini, lakini siwezi kuwaingilia maisha yao kwa sababu mjini kila mtu anaishi maisha yake ambayo anajisikia. Kuna mtu mwingine anataka maisha yake yeye aonekane damsh, aonekane yeye pambe mjini yeye kuliko, yani mjini mji kaushika kuliko watu wote. Hayo ni maisha yake yeye. Mimi anishughulishi na hajawahi kunisaidia chochote.
Kwa haraka haraka pale nimeona kama 150 hivi umemtunza leo mzee wa Ngenga. Hivi matumizi yako kwa siku ni kama shilingi ngapi hivi Rashida Wanjala? Kama leo hivi leo tumemaliza shilingi ngapi? Mpaka sasa hivi hapa kwa leo tu.
Inategemea. Inategemea. Sometimes naweza nikatoka nikakutana na watu wa dananda. Dada hatuna nini nini. Mimi naunga tu, mimi sio shida yangu, mimi sihesabugi. Yaani mimi nikitoa nimetoa.
Leo hapa leo mpaka usiku huu hapa ninavyoongea na wewe umemaliza shilingi ngapi kwa hesabu za haraka haraka?
Yaani mpaka dakika nimetoa 700,000. Toka nilipotoka huko mpaka dakika hii 700,000. Haya ndogo hiyo nayo usawa huu.
Ukijumlisha na mtunga mzee wa Ngenga 150,000.
Yaani huko nimeunga, sijaihesabia mimi mwenyewe kijora kwa fundi shilingi ngapi? Sijaihesabia hii nywele kwa mama Jima nywele nimempa shilingi ngapi? Yaani huko sijahesabu.
Hapo hapo kwa haraka haraka nywele.
Huyu mama Jima nywele, mama Jima nywele kama mama Jima nywele. Hii nywele 1,200,000, nywele kama nywele.
Cheni uzi huu.
Huyu sasa baba King Shine huyu mume wangu ndo amesababisha hizi habari.
Shilingi ngapi?
Hajaniambia, lakini si unamuona mdudu huyu?
Sio chini ya ngapi?
Huyu mdudu si unamuona, huyu sio fake. Real. Huyu mdudu OG. Kwa hiyo mdudu sijajua, sijataka hata kumuuliza, mimi nimeupachika tu. Nimehesabu nywele kwa sababu naelewa thamani yake.
Kijora hicho sijui kidela sijui na kihitaji.
Kidela hiki si nimetoa mchango. Hiki nilimtolea mchango mzee wa Ngenga. Nimempa 150,000 ndo amenipa kijora kama mchango. Kwa hiyo utapiga mahesabu yani leo mpaka leo ni shilingi ngapi yani Wanjala kama Wanjala. Wewe utapiga hesabu wewe.
Kwa haraka hapa kama milioni 2 hivi tukitoa mahesabu ya uzi huo.
Yeah, sio shida zangu, nishavuka. Mimi natoa, ukiniita mimi natoa. Mimi sitegemee kurudishiwa wala nini. Mimi huko nishavuka. Kama nimeumeniita kwenye shughuli yako mimi nimekupa. Wewe hata usiponipa.
Imetumwa kutoka kwa Rashida Wanjala.
We, sio shida zake, anakuambia ameshavuka.
120. Thank you so much.
Keki nakula kimjini na muamala wangu umesoma. Si mnanielewa? Hichi ndo kidogo ambacho nilichojaliwa.
Nakuelewa.
Ngenga ni mtu wangu ambaye nimetoka naye mbali, ananijali na mimi namjali, ananithamini na mimi ninamthamini. Ngenga, hiyo 120,000 sawa, na nimeongeza 20, kwa hiyo 150,000 ndogo jamani, usawa huu. Sijakopa kikoba wala sitaki kashfa. Manake mara sasa hivi mkae kuweka na Insta, naomba mnikome. Natoa cha kwangu nilichojaliwa, sitaki vizaazaa na watoto wa kimji. Rashida Wanjala, Mjini FM 92.5, saa 4 usiku mpaka saa 6. Nisikilize live, umbea kama wote, pambe kama zote, sio shida zangu, nishavuka. Ngenga, hii keki mimi siidi. Na sasa hivi nataka nimuite Madam Simba mdogo wangu. Si unanielewa? Ujue sasa hivi Ngenga, unapokuwa na jambo lako, watoto wa kimji lazima mtambuane bwana. Kuna namba zimeshatoka kitambo. Mwenedi anajua, Bi Aje, are you ready?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.